Numbi kaniambia hata wao wanamtafuta. Mimi wazo langu ni bora tumteke Sikitu ili tupate dawa kumpata Carlos.
Bado sijafa, bado binadamu wabaya, binadamu tunapita, bado sijafa.
Hiyo sawa. Hata mimi nitajitolea kwenda kumkamata na nitamkamata, nitamleta hapa.
Bwana, hebu kelele na wewe, una nguvu gani wewe? Kazi pombe.
Sahau nguvu za mlevi, nitamkamata na nitamleta mimi mwenyewe.
Sawa, hilo ni wazo zuri sana. Tutaondoka mimi, Selembe na Mavula. Twende kuifanya hiyo kazi. Ondokeni sasa hivi.
Haina shida, lazima tumlete.
Ah, ondokeni, ondokeni.
Hakikisheni mdogo wangu anarudi jamani.
Oh, warembo hao.
Mambo Antoni.
Oh, tabia mzima.
Ni mzima.
Mambo Zulea.
Antoni, hivi ni kweli Carlos hajafa?
Ni kweli Carlos hajafa.
We, una uhakika Antoni? Sasa ilikuwaje? Mbona alizikwa?
Tabia, ni kweli hata mimi hilo swali sijalipatia majibu.
Sasa watu wamejuaje kama hajafa?
Mimi ni shuhuda, nimemwona kwa macho yangu Carlos.
Sasa si ungemkamata ukampeleka kwao?
Unaona ni rahisi kumkamata mtu aliyekufa eh?
Ila ni kweli.
Tabia, tuondoke.
Huyo dada yako tena.
Kwaheri, baadaye Antoni.
Wewe na wewe Antoni wako mnaongea hata mmalizi.
Dazoea, kumbe Carlos hajafa kweli.
Wewe umejuaje?
Antoni ndo ameniambia.
Huyo Antoni ni muongo, usimuamini.
Antoni amemuona kwa macho yake mwenyewe. Ila Dazoea, wewe unamchukia sana Antoni.
Simpendi na namchukia kweli.
Kisa amekutongoza sio?
Ah, tuondoke bwana.
Huyu anajua kila kitu.
Mwekeni hapo.
Kaa
Kaa chini. Kaa chini.
Wewe kaa chini we.
Sawa.
Asumbue watu.
Tulia.
Tumfanyeje mheshimiwa?
Ole wako kimbia.
Selembe kaa huko.
Wewe mimi namudu mwenyewe.
Wewe ni binti mdogo sana. Lakini kwa nini unaolewa kikatili?
Kwani nimefanya nini mimi?
Tulia. Ananiambia huyu vitu tunapata.
Unajifanya hujui eh?
Sasa leo mimi nakwambia, tuambie kabla ya kufanya kitu kibaya, tutakuwa wala na hasira wenyewe ni wachawi sana.
Huyu.
Nyie kuniua mimi hamniwezi.
Anajiamini sana. Huyu kiburi huyu.
Ananyuka.
Jamani, hiki kijiji chetu sasa hivi kina changamoto.
Yaani hatari.
Sijajua huko tunakoendelea hata itakuwaje.
Hapa ndugu zanguni, mimi nachowaza, yani natakiwa tuongeze nguvu kubwa kwenye ushirikiano.
ili kuweza kutokomeza ushirikina ambao unaendelea katika hichi kijiji.
Kwa kweli.
Na sivyo tukifumba macho atapotea mmoja baada ya mmoja na wote tutaisha.
Sana.
Kwanza mimi siamini kabisa kama mdogo wangu kweli ametutoka. Kweli ameondoka kama maji.
Kila bwana sio mzuri kwenye pia tuutokomeze.
Haina shida. Jambo kubwa tu ni ushirikiano ili tuweze kulitatua. Chetu kiwe salama. Wewe tena unasemaje Bikirege?
Kijana Matebo, ubishi wako utawaponza watu wako wa karibu.
Wewe unamaanisha nini? Na unataka nifanye nini?
Ukitaka kujua cha kufanya, njoo saa 6 mchana sehemu uliponikabidhi mzigo wangu. Kwaheri.
Shachoka na hiki kijiji jamani.
Kawaida, fanyaje?
Vipi mdogo wangu? Yule binti ni nani?
Yule ndio Bikirege dada.
Bikirege? Mbona kijana?
Mimi mwenyewe sijui, ile ndo anajiita hivyo.
Kwani ana shida gani?
Hivi unadhani unaweza ukanikimbia mimi? Eh? Unadhani unaweza ukanikimbia mimi?
Vipi mheshimiwa? Kuna tatizo kwani?
Ile binti Sikitu. Yule mchawi alitaka kutuua wote. Na hapa ninapokuambia tumepoteana. Sijui hata wenzangu wako wapi.
Bibi, kuna watu wanatufuatilia.
Wana shida gani na sisi?
Bibi, wanataka dawa za kufungua Carlos.
Wamejuaje kama sisi tumefunga Carlos? Nani akawaambia kama sisi tuna dawa?
Bibi, hata mimi sijui, ila nahisi ni Nunu.
Mjukuu wangu umekuwa sasa. Hata mimi najua kama ni Nungu.
Wewe umejuaje bibi?
Angalia hapa.
Tebo, naona umefika kwa wakati.
Ndio, unanisaidiaje?
Wewe ni ukoo wa Kisigae ubabani na ukoo wa Matebo mamani. Mizimu yenu imeniteua nije kuwa msaada kwako na familia yenu na kijiji chenu.
Sawa, tunafanyaje?
Nakukabidhi hii fimbo, ndio msaada wako na mwongozo wako.
Binadamu wabaya, binadamu tunapita, bado sijafa, bado